Karibu tena katika kipindi chako, kipindi kipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu, kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Uko nami wa siku zote, si mwingine ni yule yule mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili. Lakini inawezekana pia unaweza ukawa unauliza hawa Grace ambao wanatudhamini, wanatufanya leo tuwepo hapa ili tuweze kukujuza wewe mambo mazuri ya kila siku na kila itwapo leo. Ukitaka kuwapata, ofisi zao zinapatikana pale Ilala Boma, jengo la Mwalimu House, ghorofa ya kwanza. Lakini pia wana branch yao nyingine ambayo iko pale Makumbusho katika kituo cha stendi ya madaradara. Ukiwa unatoka geti la kutokea mkono kwa kushoto, utaona kuna bango kubwa limeandikwa Grace Products. Tupate break fupi, alafu tukirudi tutakwambia leo Grace na Asili Yangu ni nini imekuandalia.
Grace Product.
Habari njema kwa wakazi wa Zanzibar. Kampuni ya uzalishaji na usambazaji wa bidhaa za Grace, Grace Products Limited, iliyoko jijini Dar es Salaam inawatangazia kuwa inahitaji wakala kwa ajili ya kuuza jumla vipodozi vya Grace Products Zanzibar na kisiwani Pemba. Sifa za muombaji: muombaji awe mfanyabiashara aliyesajiliwa na TRA, awe amesajiliwa kwenye vati, awe na eneo la biashara linaloweza kuelezeka na kufikika kiurahisi, na pia awe na mtaji wa kutosha kuendesha wakala huu. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0712 27 02 32. Grace Products Limited is the way to go. Tangazo hili limetolewa na mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Nyote mnakaribishwa.
Tumerudi tena, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Nilikuambia hapo awali, nikirudi nitakwambia leo Grace na Asili Yangu ina nini nimekuandalia. Mada yetu ya leo ni umuhimu wa kutumia vitu vya asili. Siko peke yangu, niko na mgeni. Karibu mgeni wangu, tuambie unaitwa nani, umetokea wapi?
Mimi naitwa Dastan Christophe, natokea Ilala Mchikichini.
Umetokea Ilala Mchikichini.
Ndiyo.
Nimefurahi sana leo umeweza kufika katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Ninajua una mengi ambayo unaweza kuzungumza kwa siku hii ya leo, si ndio? Lakini nimetangulia kusema hapo awali, mada yetu ya leo inahusiana na umuhimu wa kutumia vitu vya asili. Mtu anapozungumzia kitu cha asili, unafikiri kwamba unaweza kuielezeaje unaposikia tu neno asili?
Okay. Vitu vya asili. Kwanza kabla ya kujibu hilo swali, nikupe mfano ili uelewe kitu cha asili ni nini.
Okay.
Kitu cha asili ni vitu ambavyo vilienziwa toka enzi za babu zetu. Ambapo unaweza ukachukua mfano asali, ukachukua matunda, ukachukua vitu vingine ambavyo vimetokana vya mimea, ukaja ukavichanganya na vitu ambavyo vimetengenezwa kwa madawa ambavyo sio ya asili.
Mhm. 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 Mm.
Tayari pale ushatofautisha kitu cha asili na kitu cha makemiko ambayo ni madawa na vyakula.
Mm. Mm. Na vyakula pia kama unga unakuta unaita unga wa dona, kuna unga wa muhogo, ukiingia kwenye mboga mboga zipo mboga za asili ambazo hazijachakachuliwa.
Ndio unga wa dona, sawa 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 sawa, hazijachakachuliwa, ndio vitu vya asili, tofauti na vitu ambavyo vimechanganywa na makemiko ambavyo vinavyosindikwa ambavyo hivi havifai kutumika kwa binadamu.
Hivyo ndio vitu vya asili, si ndio? Mm. Mm. Unafikiri kwa nini leo watu tumeacha kabisa zile tamaduni zetu? Kama ulivyosema ni vitu vya asili vya zamani, walianza navyo kwa babu zetu, lakini leo ukiingia kwenye nyumba ya mtu unakuta kwamba bustani yake ndio imejaa maua, hakuna sijui michungwa, hakuna sijui mipera, kwa sababu zamani ukiingia kwenye nyumba maua yetu yalikuwa ni hayo, lakini leo ukiingia huwezi kukuta hivyo vitu.
Ndio, ndio, ndio.
Unafikiri ni kwa nini watu tumeamua kuacha kupanda mboga mboga ndani, tukaamua kuweka maua zaidi na miti zaidi kuliko tukapanda vitu vya asili tukapata kula wenyewe? Unafikiri ni kwa nini?
Hili linatokana zaidi nafikiri kutokana na watu kuiga tamaduni za kisasa ambazo za nje, kwa sababu mtu anashindwa kuweka mti ambao ni wa matunda nyumbani kwake, anaweka mti ambao eti huu ni kivuli.
Mm. Mm.
Mimi nakumbuka mzee wangu alikuwa katika nyumba yake, yeye akipanda yani eneo lake lote amepanda miti ya matunda tu, michungwa, lakini unaweka kivuli, kuna mwembe unaweka kivuli, mfenesi unaweka kivuli, lakini hapo hapo hayo matunda pia tunapata vyakula mle, Tunapata vyakula bora ambavyo vinatusaidia kujenga miili yetu.
Mm. Mm.
Sasa wewe ukiniwekea mwarobaini nitapata kivuli cha nini pale? Lakini ndio hivyo.
Sana sana unatengeneza uchafu kwenye nyumba.
Unaweka uchafu ndio kuanza kufagia kila siku mnagombana. Ndio hicho.
Okay, kuna ambao wanakusikiliza sahihi na wamepanda maua, wamepanda miti ili wapate hivyo vivuli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unafikiri kwamba tunaweza kuambia nini wanaotusikiliza kwamba turudi kule kwenye uasilia tukaanza kupanda miogo, tukala wenyewe, tukapanda maembe, tukapata maembe tukala, tukatengeneza juisi zetu, tukapanda mapera, tukawa tunakula mapera.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kila kitu sasa hivi hata ukiingia kwenye masupermarket kitu kimetoka sijui South Africa, sijui kimetoka wapi, lakini Tanzania hapa tunavyo, lakini tumegoma tu kupanda.
Ndio. Sawa sawa.
Yaani hivyo tu. Unawashauri nini?
Mimi nachopenda kukushauri.
Kwamba tuendelee tu kuwa na maua maua maua?
Mimi nachopenda kukushauri ndugu yangu, hebu tubadilike. Turudi kule tulikotoka, ambako kwa babu zetu. Babu zetu walikuwa wanajitahidi sana. Lakini sasa sisi tumeshabadilika, tunafuata tamaduni za kisasa ambazo mimi naweza nikasema kwamba hizi za kisasa ndio zimepitwa na wakati. Zile ambazo zilizopitwa na wakati ndio ziwe za kisasa. Tupande mimea ambayo inaweza kutusaidia katika chakula. Tusipande miti ambayo haina faida yoyote nyumbani kwetu. Ndio hicho.
Jamani, tunaambiwa hapa na Dastan kwamba turudi katika uasilia, tupande mimea. Ukipanda mimea utapata vyakula, utapata matunda.
Ndio.
Lakini tukipanda maua kwa wingi, japo maua lazima pia tupande, si nyumba nayo pia ishine ndugu yangu, sawa?
Maua yapo sana. Ni kweli, ni kweli.
Lakini tuhakikishe basi hata kuna mapapai kidogo, kuna maembe kidogo, maisha yanaenda hivyo, si ndio?
Lakini sisi sawa sawa. Lakini isizidi kwamba ikawa maua ndio mengi kuliko hata vile vitu ambavyo unashindwa hata kumwambia bwana kaniangulizie papai hapo. Unashindwa.
Okay, hivi unafikiri ni kwa nini ukiangalia wazee wa zamani, ukimwangalia ngozi yake inateleza kama ya mtoto, lakini ukimwangalia mzee wa leo, sawa, ambaye yeye mimi naamini kwamba zamani walikuwa wanatumia mafuta ya kula kujipaka, si ndio?
Ndio, ndio. Ndio.
Mafuta ya nazi kujipaka, na wakati mwingine hata sabuni zilikuwa zikikosekana, unakuta watu wanachukua sijui mipapai ndio wanafulia nguo na nini na nini, sawa.
Sawa.
Na mzee wa leo hata kama amezeeka bado ngozi yake iko smooth.
Sawa.
Huwezi kukuta wazee wa zamani sijui walikuwa na machunusi sijui manini, hamna, wala sijui ngozi yao sijui zimekakama sijui zimekuwa vipi.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Amezeeka lakini bado ngozi yake inateleza.
Ndio.
Lakini ukimwangalia mzee wa leo, ndugu yangu, utamhurumia mpaka huruma kwa sababu ya vipodozi sijui ni nini.
Sana.
Wewe unaweza kulizungumzia vipi hapa?
Ni sawa. Mimi huwa napenda.
Kwa sababu mzee wa zamani na wa sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Ni kweli kabisa unachoongea.
Na wa sasa hivi wanachoka haraka, wa zamani anakula chumvi nyingi.
Ni kweli sana sana. Ni kweli unachokiongea. Kwa mfano kama mimi hapa. Mimi ni mtu mmoja ambaye napenda sana vitu vya asili. Na ndio maana mimi huwa hata nikienda saluni huwa naenda kunyoa nywele, lakini vile sijui nani split ile namwambia kabisa mimi hicho kitu sikitaki.
Spirit.
Split ile mimi sitaki kabisa. Na siku moja nilikuwa na mimi napenda sana kunyoa ndevu. Sipendi kukaa na ndevu. Nikawa nanyoa ndevu, nikawa na
Na kweli nakuona umenyoa ndevu, hata yale mapelepele ya ndevu siyaoni.
ni kweli kabisa.
Tupe siri.
Nilikuwa natumia split ile. Kinyoa ndevu, nikirudi siku mbili tu ni vipele. Nikaamua niache. Nikasema labda ni viwembe vile. Nikawa natumia sasa mkasi. Nanyoa nywele nani ndevu na mkasi. Sasa siku moja nikasema hebu ngoja nijaribu. Nikasema hebu ngoja nichukue hivi vipodozi kwanza vya Grace Product. Nilichukua mafuta ya avocado nikapaka kwenye kidevu. Alafu kabla ya kunyoa nilipaka.
Baada ya kunyoa. Kabla ya kunyoa. Aha.
Baada ya kupaka nikachukua kiwembe na mashine mwenyewe nikanyoa.
Mwenyewe. Ngoja kwanza. Ukachukua kiwembe na mashine. Yaani sijakuelewa hapo. Ukachukua kiwembe na mashine umemaanisha nini?
Yaani nimechukua nani kiwembe nimeweka kwenye mashine ile ya mkono.
Ah, hizi na za kushevia.
Za kushevia zile.
Aha. Aha.
Nikachukua mafuta ya avocado nikapaka kwenye ndevu, kwenye kidevu. Nikaanza kunyoa. Nikanyoa, nikamaliza. Nilipomaliza nikapaka tena. Nimetulia. Baadaye nikaenda nikaoga na sabuni yangu.
ya hand soap. Basi ikawa ndo mtindo wangu, nikawa sioti tena vipele mpaka leo hii nakwambia.
Haya.
Na kuhakikishia mpaka leo hii mimi ndio najinyolea hicho na sihitaji tena spiriti. Ni mimi spiriti yangu ni mafuta ya avocado tu.
Haya, unamsikia Dastan. Yeye anasema anapenda zaidi uasilia na aliamua kujaribu. Alienda kanunua mafuta ya Grace Avocado, akapaka kwenye kidevu chake. Alivyopaka kwanza, akachukua kile cha kunyolea kile, wanaume mnakijua kile mnachonyoleaga nyoleaga ndevu kile, akanyoa akiwa amepaka yale mafuta yake.
Ndio.
Baada ya kunyoa, akachukua sabuni ya zoazoa ambayo inaitwa Hani, akasafisha kidevu chake, na ndio leo unamuona kidevu chake hakioti mapele, hakifanyi nini, yuko safi na anapendeza. Na wewe pia hebu chukua hiyo hatua. Hapa tunapata shuhuda na najua na shuhuda nyingi za kuelezea kwa nini anatumia vitu vya asili.
Sana.
Tupate break fupi alafu tunarudi.
Mapenzi ya kweli huanzia kwako mwenyewe na baadaye kwa wengine. Onyesha mapenzi ya dhati kwa ngozi na nywele zako kwa kutumia vipodozi asilia na visivyo na kemikali. Grace Natural Products inakupatia mafuta ya Grace Avocado Hair and Body Gardner, sabuni ya kuogea Zoazoa Manjano, Organic Zoazoa Lotion, Herbal Shampoo and Conditioner, Baby Gardner. Zote hizi zimetengenezwa kwa vitu asili kama avocado, vitunguu swaumu, aloe vera na mazao ya nyuki. Hii inakuhakikishia ngozi nyororo na nywele zenye afya wakati wote. Grace Natural Products wanapatikana Ilala Boma, jengo la Mwalimu, ghorofa ya kwanza, au piga 0758 99 99 93.
Tumerudi tena, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tunawekwa hapa na udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Dastan, umezungumzia kwamba unapenda sana uasilia, na ndio maana ukanunua mafuta ya avocado na sabuni ya zoazoa ya asali ukapaka, na leo kidevu chako kiko vizuri.
Naam. Ndio, ndio. Ndio. Sawa sawa. Ni kweli.
Ningependa kujua nini kilikupelekea mpaka ukaenda kununua haya mafuta ya avocado, Grace Avocado, ukiamini kwamba ukipaka na ile sabuni ukinawia kwamba itakuwa vizuri.
Ndio.
Ulipata shuhuda kutoka mahali au ni nini kilikupelekea ukafanya hivyo?
Ni kweli.
Na ulijuaje kama pia yale ni mafuta ya asili?
Mimi kwanza nilikuwa sipendi kabisa kutumia mafuta.
Mm.
Sipendi kabisa. Mimi nikishaoga, pata mafuta yangu ya kula, nimepakaa, nimeenda kwenye mihangaiko yangu, sawa. Nimepata mafuta mengine, nimepakaa, nimeenda kwenye mihangaiko yangu, nimemaliza. Lakini siku moja, mimi ni mpenzi sana kusikiliza radio.
Mm. Mm.
Kwa napenda sana kipindi hiki cha kinachorushwa na Capital Radio cha Litera.
Ah, okay.
Yeah.
Mm.
Basi nilikuwa nasikiliza, sasa kawa naelezea tu mafuta.
Kipindi kile anakuaga nani? Sala Kipingu na Hawa na ya.
Anakuwaga Sara Kipingu, Sofia Rajabu na Hawa Hassan.
Aha, aha.
Yeah. Basi nikasikiliza wakawa naelezea Grace Products.
Mhm.
Haya ni mafuta gani? Basi siku moja wakatoa swali.
Mhm.
Walipotoa swali nikalijibu lile swali. Nilipojibu hao nani alikuwepo Sala ndo aendesha kipindi kile.
Mhm. Mhm.
Sala akaniambia, akasema kwamba huyu Dastan awe wa kwanza kupata hii zawadi kwa jinsi hili ni swali
Swali gani tungependa kulijua sisi mpaka likakupelekea, kwa sababu nachotaka kujua ni nini kilikupelekea kununua mafuta. Yaani aliuliza swali gani ambalo likakuonyesha kwamba haya mafuta Grace Avocado ninaweza nikapaka kabla ya kunyoa ndevu zangu.
hapana, sio swali.
Kwa sababu kuna mwingine naye anatamani kujua hiyo siri ya
Kujua. Ilikuwa ni kipande tu cha shairi.
cha shairi.
Cha shairi.
Aha.
Nilipoituma kile kipande akakisoma kile kipande, alifurahi sana dada Sara.
Aha. Okay. Aha.
Alipofurahi akasema kwamba huyu awe wa kwanza kupata hii zawadi.
Okay.
Basi nikaambiwa kwamba Jumamosi niende kuchukua ile zawadi. Nilienda kuchukua ile zawadi.
Mm.
Nikaangalia nikasema, haya ndio haya mafuta ndio ambayo wanayoongelea.
Mhm.
Nikasema ngoja nitajaribu. Basi nikaanza kupaka yale mafuta. Nimepaka mafuta
Kwa hiyo majaribio uliyafanya tu wewe kama wewe.
kama mimi mwenyewe tu.
Ah, okay. Aha.
Nikajaribu yale mafuta.
Mhm.
Kujaribu nikaona kweli yanaendelea vizuri. Kipaka sabuni, sabuni inaendelea vizuri. Kweli nikaanza kubadilika sasa.
Mm.
Na nikiangalia hata ile hali yangu ya ngozi ikawa ngozi ni nzuri. Mimi kwa sababu kazi zangu huwa nafanya juani.
Mm. Ah, okay.
Unaona? Sasa siku moja nilibabuka huko mgongoni.
Mm. Mhm.
Baada ya kubabuka kwa sababu ya jua kali, nikasema ngoja nifanye.
Mm.
Nikae.
Kwa hiyo kila kitu ngoja nifanye.
Ngoja nifanye, yani
Ngoja na hukuwa unajaribu, maana kuna kujaribu na kufanya.
na kufanya.
Wewe ukasema ngoja nifanye.
Ngoja nifanye.
Good boy, eh?
Nikachukua nani? Nikachukua sabuni.
Uh-huh.
Nikachukua sabuni ya hand soap.
Zoa zoa hand soap.
Zoa hand soap, nikaenda kuogea.
Mm. Mhm.
Nilipoenda kuoga, nimerudi nikajifuta vizuri. Nikaanza kupaka sasa hand lotion Zoa Zoa pamoja na mafuta ya avocado.
Mhm. Mhm.
Kwa baada ya siku 3 nikaona yale, kwa sababu yalikuwa ameshajenga yani mpaka kama malengelenge fulani kwa sababu ya lile jua, yakaanza kupotea kabisa.
Mm.
Nikasema hii ni kweli? Nikawa siamini.
Mhm.
Nikaendelea. Yakaanza sasa yale yaliyobabuka, kwa sababu yamebabuka sasa, kama ukisugua hivi yanatoka yale manani yale magamba yale.
Mm.
Basi nikaendelea, nikasema hii inaweza ikawa kweli. Nikasema ngoja sasa nijaribu, kwa sababu mimi napenda sana kujaribu vitu.
Mm. Mm.
Nikachukua mafuta ya avocado and hair and body garden.
Mhm. Hair and Body Garden, yeah.
Nikachukua nikamwaga pembeni.
Mhm.
Nikachukua tena kuna mafuta fulani siwezi nikataja,
Mhm. Mafuta ya Grace hayo ya mtu mwingine.
sio ya Grace, ya mtu mwingine, nikayamwaga pembeni kwenye sakafu, nikayamwaga, nikatenganisha hivi.
Aha. Wapi? Aha. Mhm. Mhm.
Basi niliweka toka usiku, nikaweka mafuta yale. Asubuhi nilipoamka hapa
Yaani hapo ulikuwa unatafuta nini baada ya kumwaga hayo mafuta ya avocado pamoja na hayo mafuta mengine?
nilikuwa natafuta hapa mafuta gani ambayo ni ya asili ya ukweli, ambayo kwa sababu huyu naye anasema ya asili na huyu naye anasema ya asili. Sasa nataka nijue ni mafuta gani ambayo ni ya asili ya ukweli.
Mhm. Mm.
Kweli nilipomwaga pale asubuhi, nikachukua kanjiti ka kiberiti, nikaanza kama kukoroga hivi.
Mhm. Mhm.
Nilipokoroga nikakuta yale ya Grace product yakawa yako hali yake ni ile ile kama nilivyomwaga, lakini yale mengine nilipokoroga hivi yakawa yanatoka kama mabonge fulani, matonge fulani hivi.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Nikasema hapana, bado nataka nijaribu tena.
Mm. Mhm. We kiboko. Mhm.
Nikachukua tena yale mafuta nikamwaga pembeni.
Mhm. Mhm.
Sasa kuna sisimizi tu alikuwa anapita pita pale kwenye sakafu.
Mm. Mhm.
Nikawaweka wale, nikaacha, kama nikawazungushia hivi. Upande wa huku sisimizi, upande wa huku sisimizi.
Hiyo siku nyingine tena ukamwaga nini na nini?
Siku nyingine tena hayo hayo mafuta ya avocado pamoja na hayo mengine.
Hayo hayo mafuta yayo ya avocado. Aha. Aha.
Nilipomwaga nijue kipi cha asili, nijue kipi cha asili.
Unachotafuta hapa kujua kipi cha asili. Aha. Mm.
Nilipomwaga nilikuta kule wale sisimizi ambao kwenye mafuta ambayo sio ya Grace, wote wale wamehama, wamerudi wamekwenda kwenye mafuta ya Grace.
Mhm.
Nikajua haya inaelekea ndio ya asili. Sikwambii dokta, nilitamani niyalambe labda nione kwamba kuna nini huko.
Mm. Wewe.
Nilitamani nilambe nione kuna nini.
Mhm.
Kwa nini kule wakatae huku waje?
Mm.
Kaona sasa huwa nasikilizaga kwamba chakula kama cha wanga kile na dona vina utofauti fulani.
Mm. Mm.
Mdudu anaenda kwenye chakula cha dona ambacho anaacha kile cha sembe kilichokobolewa.
Anaacha. Ah.
Basi nikajua hiki ambacho alikojaa sisimizi huku ndio haya ya ukweli.
Ndio chenyewe ori. Kwa hiyo hayo ndio majaribio.
Haya ndio haya ni majaribio.
Kwa hiyo unatuambia kwamba tu tunajaribu hivi.
Tunajaribu tusikubali vitu bila kuvihakiki kwanza.
Mm. Mm, mm.
Kweli nilifanya hivi, nikajaribu na nikafanikiwa, na mpaka leo hii mimi na watu wengi sana wamekubali hizi shuhuda, na kuna wengine mafuta nanunua naweka ndani, mtu akija, bwana bwana, kaambia chukua, anakwenda akijaribu tu.
Mhm. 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 Mhm.
Kuna dada mmoja alikuwa amejichubua vibaya, yani mpaka nikawa namuonea huruma.
Mhm.
Nikamwambia, dada, kwa nini unafanya hivyo?
Mm. Alikuelewa, maana wengine wanakuwa wakali. Muulize wewe mwanamume vipi wewe?
Hakunielewa.
Eh, hii si starehe yangu mimi.
Hakunielewa kwa kweli.
Aha.
Hakunielewa, lakini sikuchoka.
Aha. Mm.
Hakunielewa. Na ni mpangaji tu, mpanga wote nyumba moja.
Mm.
Siku iliyofuata akaniomba hebo shampoo. Akamwambia naomba nijaribu.
Grace Herbal shampoo.
Akamwambia unataka ujaribu?
Mm. Mhm.
Akasema hiyo ukijaribu ndo huachi.
Mhm.
Kweli akachukua akaenda akaosha nywele zake vizuri. Akamwambia bwana, mimi mafuta nimemaliza.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia kanunue. Akasema hela ya kununulia sina. Nikamwambia mimi ninayo mafuta ya my baby Ghana.
Mm.
Akasema basi nipe hayo hayo ya watoto, yale mafuta ya watoto.
Ya watoto. Mm. Mm.
Nikamwambia chukua, hata yanafaa.
Mm.
Akachukua, alivyopaka mpaka leo hii nakuhakikishia anatumia, hajabadilisha tena.
Hajawahi. Mm.
Na ngozi yake ilikuwa ni mweupe, alafu alijiongezea tena kupaka makemiko, lakini sasa hivi anapaka mafuta yale na ngozi yake inaendelea kuwa vile vile ni nyeupe, lakini ambayo isiyo na rangi mbili tena.
Mm. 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 Unamsikia Dastan anaelezea umuhimu wa kutumia vitu vya asili. Yeye anasema aliamua kufanya majaribio, si ndio?
Ndio
Alichukua mafuta ya asili ambayo ni ya Grace, alichukua mafuta ya Grace avocado, akachukua na mafuta ya mwingine ambaye naye alisema anatengeneza vipodozi vya asili, akamwaga hapo chini, akalala.
vya asili,
Alivyoamka asubuhi akakuta kwamba yale mafuta ya asili ya Grace avocado yamejaa sisimizi wanakula, lakini yale mengine hayakuguswa. Na akachukua njiti ya kiberiti akaanza kukoroga mafuta ya Grace, akakuta yako vile vile alivyoamwaga, lakini alivyogusa haya mengine yakawa magumu.
ndio
Kwa hiyo leo tumepata mafundisho ya kwamba utajuaje kitu cha asili kiko vipi na kitu ambacho sio cha asili kiko vipi.
ni kweli na kitu sio,
Mimi binafsi umenipa somo, sikuwa najua hicho kitu.
ni kweli. Okay.
Tupate break fupi.
Grace Product.
Habari njema kwa wakazi wa Zanzibar. Kampuni ya uzalishaji na usambazaji wa bidhaa za Grace, Grace Products Limited iliyoko jijini Dar es Salaam inawatangazia kuwa inahitaji wakala kwa ajili ya kuuza jumla vipodozi vya Grace Products Zanzibar na kisiwani Pemba. Sifa za muombaji: muombaji awe mfanyabiashara aliyesajiliwa na TRA, awe amesajiliwa kwenye vati, awe na eneo la biashara linaloweza kuelezeka na kufikika kiurahisi, na pia awe na mtaji wa kutosha kuendesha wakala huu. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0712 27 02 32. Grace Products Limited is the way to go. Tangazo hili limetolewa na mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Nyote mnakaribishwa.
Dastan,
Na
hapo mwanzo nilikusikia umesema kwamba ulisoma tu shairi kuhusiana na vipodozi vya asili.
ndio. Ndio.
Hebu tuweze tukapata kidogo, yani hilo shairi kwa linazungumzia nini?
Hilo shairi lilikuwa linazungumzia vipodozi vya asili vya Grace Product.
Aha.
Ndio.
Aha. Tunaweza kulisikia?
Unaweza kulisikia.
Aha, tuambie.
Hilo shairi nasema kwamba neema juu ya neema imewajia Watanzania. Bidhaa zenye ubora zifike kwa rika zote pia. Kina dada, kina baba, wadogo wakubwa pia. Bidhaa bora asilia, wengine wataigia. Elizabeth Kilili, kwa Mungu na kuombea.
Amen.
Wewe ni mkurugenzi wa bidhaa hizi asilia. Uzidi kupata dili kusini na Amerika. Grace Natural Product ni neema juu ya neema. Bidhaa ni bidhaa za asili, haziongezwi madawa. Huwekwa vya kiasili, manjano na aloe vera, parachichi na asali. Tumia bidhaa bora Grace Natural Products. Ni hilo. Nilipotuma hiyo, kweli dada Sara alikubali ile shairi.
Ukapata zawadi.
Akanipa na zawadi, akaniambia njoo uchukue zawadi yako kwa shairi hilo ulitoa.
Kwa hiyo ulipochukua hiyo zawadi ndio imekupelekea leo kutokuacha kabisa kutumia vipodozi vya asili vya Grace.
Ile zawadi nilipoipata ndio imenifanyia kuwa hivyo, na ile zawadi nilipoipata ile ile tena imewarudisha watu kutoka kwenye vitu vya makemiko kuja kwenye vya asili.
Mm. Mm.
Nilikuwa sio mchoyo. Ile ile zawadi niliyoipata na wengine pia nilikuwa nawagawia mpaka leo hii.
Mm. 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 Mtazamaji, umemsikia Dastan amefundisha vitu vizuri sana. Kumbe vitu vya asili jamani, wanaume pia wanapenda. Turudi katika uasilia, inawezekana kama ukipenda tutaishi miaka mingi, hatutaugua, kwa sababu mimi naamini kwamba kuna baadhi ya vyakula ukila na baadhi ya vipodozi ukipaka Huwezi kuugua wala huwezi kupata shida kwenye mwili wako.
Huwezi.
Kwa hiyo tuangalie ni vipodozi vya aina gani tunaweza tukatumia, ni vyakula vya aina gani pia tunaweza tukatumia ili tukaweza kulinda miili yetu tusiugue ugue ovyo na tukawa imara siku zetu za maisha yetu, si ndio?
Huwezi sana.
Mr. Dastan, una neno gani la mwisho la kumwambia mtazamaji ambaye anakusikiliza saa hii?
Na sawa. Mimi nachopenda kukuambia wewe, hebu tuviepuke vile vipodozi ambavyo visivyo vya asili. Hebu tumie bidhaa hizi za Grace Product. Kwa kweli mimi naziamini. Anasema kwamba sijui kama kuna mtu ambaye ataweza kunibadilisha tena. Sasa nakuomba na wewe, hebu jaribu kutumia. Mimi hapa nayo ninapoongea hapa, kutokana na vipodozi na vitu ambavyo vya asili ninavyotumia, nikikutajia umri wangu unaweza ukakataa. Kweli kabisa, unaweza ukakataa.
Kama mimi pia.
Unaweza ukakataa. Mimi nimezaliwa ni mtu, kwa kweli ni wa zamani.
Umekula chumvi kidogo.
Nimekula chumvi nyingi. Lakini hapa naweza nikitembea hata na wadogo zangu anaanza kuamkiwa wao, mimi bwana mambo vipi?
Kwani utajali kututajia umri wako? Utajali?
Mimi nataja. Mimi nilizaliwa mwaka 1972.
Mingapi? Wow, ya kweli uko kijana ya.
Nilizaliwa mwaka 1972. Lakini mpaka sasa hapa wadogo zangu ambao wamepita 75 wanaamkiwa wao, mimi napewa mambo tu.
Wow.
Lakini kutokana na vitu ambavyo ninavyotumia vya asili. Mimi mpaka vyakula ni vyakula vyangu vya asili, mpaka vipodozi vyangu vipodozi vya asili.
Kwa hiyo vya asili. Mimi pia vyakula vyangu vyakula vya asili, vipodozi vyangu vipodozi vya asili.
Ndio.
Mpaka unaona kuwa hivi. Hata mimi nimekula chumvi nyingi.
Ni kweli.
Nimezaliwa mwaka 70, lakini ukiniangalia nikikaa hapa mimi na management wenzangu, mi wanawaulizaga hivi, nyinyi mmekuaje?
I say.
Mbona mmezeeka haraka?
I say.
Shida ni nini? Kumbe siri hawajaijua.
Hawajaijua vya asili, vipodozi vya asili.
Vyakula vya asili, vipodozi vya asili, kwa sababu tumeona kwamba vipodozi vingi vyenye viambato sumu vimezeesha.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu zangu, nawaambieni vipodozi vyenye viambato sumu sio vipodozi salama. Vipo vipodozi vya asili ambavyo vinatengenezwa kwa mazao ya nyuki pamoja na matunda na hivi vyakula na haya mafuta ambayo tunatumia ya asili ya kula yatakufanya mwili wako uwe laini nyororo wakati wote. Nikushukuru sana Grace Products kwa kuweza kutuweka hapa, lakini pia hawa wa Grace Products ni watengenezaji wa bidhaa bora za asili ambazo zinazotumia mazao ya nyuki pamoja na matunda, lakini pia wanatengeneza shampoo ambayo inaitwa Grace Herbal Shampoo, wanatengeneza mafuta ya nywele yanaitwa Grace Avocado Hair and Body Gardener, wanatengeneza mafuta ya watoto yanaitwa Grace Organic My Baby Gardener, wanatengeneza lotion inaitwa Grace Organic Lotion aina ya Garlic and Honey, wanatengeneza lotion ambayo inaitwa Grace Organic Zoa Zoa Lotion, wanatengeneza sabuni ya Zoa Zoa Honey Soap na Zoa Zoa Manjano Soap, lakini pia wanatengeneza Grace Disinfectant.
Ndio.
Hii ni nzuri kwa kusafishia choo chako. Kwa hiyo unaposikia hapo unaweza kwenda kutafuta katika maduka yote, wanapatikana kwenye maduka yote ya vipodozi yaliyopo ndani ya nchi na nje ya nchi. Ulikuwa nami mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili. Sikuwa peke yangu, nilikuwa naye.
Dastan Christoph kutoka Ilala Mchikichini.
Amen. Barikiwa sana.
Amen.
Ciao.